Uabudiwe sana.
Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Baba, uinuliwe Baba, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Sema inuliwe Yesu, aabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Yawe uinuliwe Masi, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Yawe uinuliwe Baba yetu, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Inuliwa,
Yesu, Uabudiwe sana.
uabudiwe. Baba uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
uabudiwe. Yesu uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
uabudiwe. Baba uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Baba uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Yesu uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
uabudiwe. Ainuliwe Mungu wa mwanzilishi. Sifa na utukufu ni zake. Kwa mengi ametendea, kwa uzima ametupa. Tafakari kule alikokutoa. Tafakari yale makuu amekutendea. Tafakari uzima amekupa yeye. Ni wangapi wametamani lakini hawajawezeshwa? Wengi katika familia zao hawana amani, wamekuwa na magombano hapa na pale, ila wewe Mungu wa mwanzilishi amekuwezesha. Nyumba yako imejaa amani, nyumba yako imejaa uzima. Mtukuze Mungu huyo mwanzilishi. Oh, uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
Uinuliwe. Yawe, uinuliwe Masi wetu, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
Uinuliwe. Oh, upewe sifa Baba, uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Sema uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
uabudiwe. Oh, ainuliwe,
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
aabudiwe. Baba uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
uabudiwe. Yesu uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
uinuliwe. Yawe uinuliwe, uabudiwe.
Uinuliwe Yesu, Uabudiwe sana.
Oh, uinuliwe,
Uinuliwe
oh, Oh, upewe sifa Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe. Uinuliwe. Sema ainuliwe Yesu, aabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Oh, apewe sifa Mungu wa mwanzilishi, aabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Oh, mtukuze Mungu huyu wa mwanzilishi, aabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Aabudiwe. Sema uinuliwe, uinuliwe Baba,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
oh, ainuliwe.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Yesu abudiwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
abudiwe. Oh, ainuliwe,
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
abudiwe. Yesu ainuliwe.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Ainuliwe Mungu wa mwanzilishi. Uzima amekupa ni wa bure. Tunaishi kwa neema. Kama si rehema na neema yake Mungu wa mwanzilishi, kwa hakika tungekuwa wapi? Wewe unaitazama, wewe uliyeketi mahali hapo, na kuomba ujiunge nasi tumwabudu Mungu huyu. Tafakari yale makuu amekutendea. Amekulinda barabarani hadi umewezeshwa kufika kwa ibada ya jioni ya leo. Hivyo basi nakusihi uinuke kwa miguu yako, tuabudu Mungu wa mwanzilishi, maanake anastahili sifa na utukufu. Yesu inuliwe, Yesu uabudiwe sana. Uinuliwe, sema uinuliwe, uabudiwe, Baba inuliwe, Yesu inuliwe, uabudiwe, Baba uinuliwe, uabudiwe, uabudiwe, Yesu inuliwe, uabudiwe, Baba uinuliwe, uabudiwe, Yesu inuliwe.
Yasiyo ya kutia imani mwingine,
That don't bring faith to someone else.
ya kumfanya mwingine akate tamaa,
Make one despair
hata asikie sijui niko kwa mji huu ninafanya kazi gani,
and feel, I don't know, what am I doing in this home here?
hata akose amani, hata naenda kanisani nikafanye nini?
And lack peace, I'm going to church doing what?
Maana undugu au ni mhubiri sina maneno ya kufaa mwingine.
Because your brother, maybe a preacher with the words not benefiting someone else.
Nimevaa heshima ile ya kuwa mhubiri.
I'm wearing the honor being a preacher.
Sasa kila mmoja anihesabie haki vipi?
Now everybody to justify me. How?
Si wote, si wote.
Not all.
Tusomee
Read for us.
Waefeso 4:29 uteremke hapo chini.
Ephesians 4:29 downwards.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehea ninyi.
Basi
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamour and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Any corrupt communication not to come out of your mouth, but the good to benefit the needy.
Ndio nimesema mkeo ni muhitaji kwako, mumeo ni muhitaji kwako, baba ni muhitaji kwa mwana, na mwana ni muhitaji kwa baba.
That's what I've said, your wife is a needy person to you. Your husband is a needy person to you. The father is needy to a child, and the child is needy to the father.
Kila mmoja kwa mwenzake ni muhitaji, anataka maneno ya amani.
Everybody is needy to someone else. Wants the word of peace.
Haleluya! Hata ni mwana kweli anataka, ni muhitaji kwa mzazi, lakini mwana huyu ameosha sufuria, amejaribu awezavyo, pengine amepitiliwa mahali pamoja hapa hakupasugua vizuri.
Hallelujah. This a child truly is needed to the parents. But this child here washed the utensils, tried all the best. Maybe she didn't clean well.
Hii ni nini?
What is this here?
Huku ndio kuosha sufuria huku.
So this way you've already washed.
Wewe huna maana sana, bidii yote.
You are totally worthless. All the diligence.
Amesugua kote, kuna mahali amepitiliwa hapa kupita wire brush.
Fine, she has washed everything. There's an area she didn't wash well.
Oh, sijui ni
Wash.
angawa anataka maneno ya kutia moyo. Asante sana mwanangu kwa kazi nzuri umefanya.
She wants to be encouraged. Thank you, my daughter, for the good work you've done.
Haya sasa, asante.
Okay, then now, thank you.
Hebu uchukue sufuria ukatengeneze hapa kidogo, lakini Mungu akubariki sana.
Take this pan and clear this area. But God bless you so much.
Kesho utaona mwana huyo anapata matumaini, anahisi mama ana radhi na mimi, baba ana radhi na mimi, maana ile asante yako kwa mwana ni baraka.
Tomorrow, see this child getting the hope, feeling my mother is contented with me, my father is contented with me, because your thanks is a blessing to God.
Amefanya kitu kidogo, amemwambia asante sana mwana.
Done something little, say thank you so much, my child.
Lakini kila saa hii ni nini?
But every time violent, what is this?
Huku ndio kufagia huku, na huku ndio kuosha sufuria huku.
So are you sweeping this way? Are you washing the pants this way?
Mtoto anakosa matumaini.
The child will lack the hope.
Waweza kumuona amepotea.
You can see this child lost.
Tena wewe ndio utaanza kutafuta mwanangu ameenda wapi?
Again, you seek for your child. Where's he?
Maana mzazi ambaye huna maneno yaliyojaa neema ya kumfaa mhitaji.
Because your parent, that your words are not full of the grace to give someone else to be edified.
Umhubiri kweli una mamlaka.
A preacher with authority, truly.
Unaposimama hapa wewe una mamlaka.
Whenever you stand here, we have the authority.
Lakini hawa ni wahitaji kwako.
But these are people who are needed to you.
Wanataka maneno ya neema, ya kuheshimiwa, ya kutambulikana, ni wa Haleluya.
They want the words of grace and honor and be recognized. Hallelujah.
Kabisa.
Truly.